Sisi watu wa filamu au niseme wadau wa filamu, serikali siku zote imekuwa inafanya mambo mema kwa tasnia hii ya filamu. Sasa ikafika mahala hawa jamaa ikabidi wajiulize kwamba je, sisi tunaifanyia nini serikali? Tunafanya kitu gani kwa jamii? Kuliko kujiuliza kwamba serikali inanifanyia nini, wakajiuliza kwamba na sisi tunaifanyia nini serikali yetu, tunaifanyia nini jamii yetu. Ndipo wakaja na wazo hilo, na bodi ya filamu au serikali ya Tanzania kupitia bodi ya filamu inaunga mkono kwa asilimia 100, na tuko nao kuanzia hatua ya maandalizi mpaka hiyo siku ya tukio ambayo ni kesho. Siku hii kuna viongozi wakubwa watakuwepo. Atakuwepo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa, lakini pia atakuwepo Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kuwakaribisha. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha wanatasnia ya filamu na Watanzania kokote walipo siku ya kesho tarehe 7.
Kwa hiyo sisi tulichukua jukumu kama sekta ya filamu kutengeneza filamu fupi ambazo zinaelezea kuomboleza na kufariji kwa wakati huo na kutia moyo kwa serikali iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tulitengeneza filamu hizo fupi na tulishikiana na bodi ya filamu kutoka tunafanya maandalizi, zimeonekana kwenye ma TV stations tofauti tofauti na mitandao ya kijamii. Lakini baada ya yote hayo kufanyika, tuliona ni muhimu kuandaa kitu maalum kwa ajili ya mpendwa wetu ambaye alikuwa anaipenda sekta ya filamu lakini ana uzalendo wa nchi yake. Wenzetu nyumba ya utamaduni, nyumba ya makumbusho na tuseme wenzetu makumbusho na nyumba ya utamaduni walitufuata, tukazungumza nao, tukaona tuna wajibu wa kuunganisha nguvu na kuadhimisha hiyo siku. Sisi tulichokuwa tumekipanga, kuna zile short film ambazo tumezitengeneza zitaonekana kesho, lakini pia kuna nyingine ambayo sasa hivi ndio tunaendelea kuifanyia kazi, na hata mimi hapa nimetoka huko location na maeneo ambayo nawajibika kwenye hiyo filamu, kwa sababu mimi pia ni mwigizaji, na hiyo itaonekana kesho, itaonekana rasmi kesho, ambayo haijawahi kuonekana kabisa.
Katika wiki nzima au siku zote hizi 21 ambazo tulikuwa kwenye maombolezo, filamu zitakuwekwa pamoja na zitakabidhiwa makumbusho na zitatunzwa makumbusho, na pengine baada ya miaka kadhaa zitatumika katika kuwaelimisha, kuelezea historia, kuelezea mzee wetu huyu alikuwa ni wa namna gani. Kwa hiyo kwetu hilo tunaliona kama fahari, kwa sababu ni kazi yetu kuhifadhi, kutunza na baadaye kuelimisha. Lakini vile vile kwa hatua ya pili ya kushirikiana na bodi ya filamu pamoja na wasanii wa sanaa za filamu. Tumekuwa tukifanya kazi na wasanii wa tasnia nyingine, kazi za mikono tumefanya nao kazi kubwa sana kwenye mada tofauti tofauti. Tulishawahi kufanya nao kazi kuhusiana na mambo ya rushwa, tulishawahi kufanya nao kuhusiana na mambo ya mimba za utotoni, tumefanya nao kazi kuhusiana na mambo ya mazingira na kazi nyingine tofauti. Sasa kwa bahati mbaya tulikuwa hatujawahi kufanya kazi na tasnia ya filamu. Kwa hiyo kwetu ni fahari kubwa kuanza kufanya mashirikiano kama haya. Kama unavyojua wasanii wana nafasi kubwa sana ya kupeleka ujumbe mahususi kwa jamii kwa lugha au kwa picha, wengine wanaita media tofauti tofauti.